Haya matatizo. Rafiki yangu Innocent. Tatizo ni nini?
Hizo mahesabu. Yaani usione nakaa kimya, nafikiria pointi mitego sahihi ya kukufunga wewe siku zote.
Mpaka ulale usingizi.
Angalia nacheza hivi. Ina maana nikikutakatisha utapata sifa hata kwa wake za watu. Nizidondoshe hapa.
Hapo. Unadondosha wapi tena?
Hapo.
Jana amepatia sana mazungumzo yake. Amesema, oh, mwambie mama kinga hiyo ya kuchoma inauma, hatutafutia ya kupaka. Si kama amekosea, amezungumza pointi.
Ah.
Sisi wazee wote tunaendaga kuchoma sindano. Sisi tunaogopa. Haya, leo kinga kwenye sindano, hatapatikana nani?
Ndio. Hayupo.
Kinga gani hiyo tena mzee Mapunda? Hapo na wewe ndio maana unaleta porojo porojo ambazo hazina umuhimu.
We kinga huijui?
Mimi sijui.
Kinga ziko nyingi kama unavyosema.
Ehe, moja.
Kuna hiyo sijui ya nini ile polio, pepo punda sijui.
Ya pepunda, ehe.
Achana na hiyo hii ya COVID nini sijui.
Ehe.
Ndio tuna
Ile wanayoongea kwa lugha ya Kiingereza sijui, lakini nasikia kama COVID nini COVID 9 sijui kama hiyo.
Ehe. Sasa huko kote mbali tuseme corona.
Ndio.
Jamani jamani.
Eh.
Sasa sisi watu wa kijijini huku tunaamini mitishamba ndio pekee tiba bora
Kuliko ya kuchoma.
kuliko ya kuchoma. Tena hakika kabisa.
Mimi angeleta
Mtoto akiumwa surua unachukua labda karanga, sijui kitu gani, unatwanga unampaka.
mimi ingeletwa
Yaani muda wa siku 2 tu.
hiyo ya kupaka na ya kula kama pipi kifua. Ah we, ningechukua mambo twende hapo.
Na ya kuchoma hiyo.
Huyu na kumbe kinachomnogea huyu ni kujilamba.
Ya kuchoma hiyo.
Maana unajua wazungu kwa kuwatega wa Afrika.
Ya kuchoma tutumieni, lakini si unasikiza wenzetu waliosoma?
Ngoja kwanza anatuchelewesha. Sasa mzee Mapunda, mbona kama mwanao? Amepatwa na nini huko? Amepatwa na nini? Mbona anavuja damu nyingi?
Eti, kulikoni wewe?
Sijaelewa tatizo, maanake amemleta tu huyu kijana ndio hali yenyewe kama hivi.
Wewe nini? Huyu nimekutana naye njiani, ameshaka tu ghafla tu ameanguka.
Ulipomkuta ulimkuta katika hali hii?
Hapana. Alafu sasa cha ajabu,
Hii damu sasa inakuwaje?
nashangaa tu nilipomkuta sikukula na hali hii ya damu.
Jamani mwanangu mimi.
Sasa mzee Mapunda, tuliza kwanza jaziba, tukusaidie tatizo.
Wewe.
Sasa changamkeni basi, changamkeni.
Ndio. Subiri kwanza mzee Mapunda.
Hebu kwanza, hebu kwanza. Subiri kwanza, uwe na moyo wa subira.
Punguza jaziba.
Sasa ndio nisaidieni basi.
Tunakusaidia sisi, tunakusaidia sisi, sio wewe.
Nisubiri nini? Nisaidieni ndio.
Kukusaidia ndio huku. Tukamhifadhi kwanza.
Mnyanyueni basi, umekaa tu bwana wewe. Unashinda tutakusaidia nini bwana?
Tuliza kwanza, tuliza jaziba.
Ah, mnyanyue basi, njoo msaidie kijana. Mnasema sawa, sasa nisaidieni basi.
Wewe tungemwacha hapa ingekuwaje?
Mnaongea tu muda wote.
Shika vizuri kijana. Mzee Mapunda tulia.
Twendeni tuchangamke jamani, twende basi.
Punguza jaziba sasa. Kwani tumekwama?
Subiri kwanza.
Lydia.
Nini?
Lydia mke wangu. Mbona pesa ndani sioni?
Uliweka wapi pesa yako?
Pesa nimeacha mezani hapo 300,000. Pesa yangu umeiweka wapi?
Mimi sijachukua hela yako.
Eh? Hivi? Ah. Hivi wewe mwanamke mimi nikufanyie nini?
Ili kiwe nini?
Hii au nifanye jambo gani pengine labda nionekane mwema kwako?
Ina maana mimi nimekukosea?
Alafu sikiliza. Wewe pesa umeiweka wapi?
Wewe mimi sijachukua hela yako.
Hizi picha picha naziona tokea asubuhi. Asubuhi umenitoka kunimwagia maji hapa. Hivi wewe unanichukulia mimi kama nani? Eh?
Sinaongea na wewe, unanichukulia mimi kama nani?
Wewe usinitie kelele mimi.
Sasa sikiliza. Sina muda wa kukaa na kuumiza kichwa changu tena. Mimi naamua kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Umeelewa?
Ndio ulipo kachelewa baba. Ndio ulipo kachelewa. Fanya maamuzi yanayokufuata.
Sawa.
Eh. Unanitilia tilia mikelele hapa, unanitilia tilia joto hapa, kisa nini kwani? Ehe. Unasimamia nini?
Huu mguu huu ukija kuona tena na kanyaga hapa, mbele kutakuwa nyuma na nyuma kutakuwa mbele.
Sikiliza. Hujaacha vitu vyako ndani?
Hakuna, vyote nimethibitisha vipo kwenye begi.
Umebeba ndala zako ndani huko. Nikikuta kitu chako nachoma moto. Nenda katafuta ulichokiacha kibebe.
Hamna, mimi vyote nimevibeba vitu vyangu.
Umebeba, umehakikisha, umehakikisha huko.
Nimebeba kila kitu na hakuna chako nilichokibeba. Na kuacha wewe na nyumba yako.
Niache niwe huru. Wewe vipi? Unanitetea mimi joto joto hapa utarudi tu, labda sio mimi Lydia. Yaani nakwambia hivi na hapa ninapanganika. Nenda kwa yule na yaani anarudi, sio mimi. Kwanza hapa nachelewa hapa.
Ligwela, ligwela longa ligwela, ligwela mama ligwela, ligwela, ligwela mama ligwela, ligwela longa ligwela, ligwela mama ligwela, ligwela mama ligwela, ligwela longa ligwela. Ligwela mama ligwela, ligwela longa ligwela. Ligwela mama ligwela, ligwela longa ligwela, ligwela mama ligwela, ligwela longa ligwela. Mama,
Tawile.
inaonekana una matatizo, na matatizo haya kuhusiana na mume wako,
Tawile.
ni ndio au hapana?
Tawile.
Kwa hiyo wewe mama unatakaje?
Ninachokitaka mimi mganga, kwanza arudi nyumbani. Halafu na nitakachomwambia awe ananitimizia na awe ananisikiliza mimi.
Mama, umefika kwa Nganga Masabo. Mbele ya Nganga Masabo hakuna kitu kinachoshindikana mbele yake.
Tawile.
Umenielewa mama?
Tawile.
Mnyuke mnyukere ndani, mnyuke mnyukere nje, mnyuke mnyukere ndani, mnyuke mnyukere, mnyuke mnyukere ndani, mnyuke mnyukere nje, mnyuke mnyukere ndani, mnyuke mnyukere nje. Nitakupatia dawa. Umeelewa mama?
Tawile.
Umeiona hii nazi?
Tawile.
Hii nazi ipokee kwa mikono miwili. Hiyo nazi utaenda kuivunja njia panda.
Tawile.
Umeelewa mama?
Nimekuelewa.
Sawa sawa. Na hii dawa utaenda kuiweka chini ya uvungu. Na licha na hapo, ukishaivunja hiyo nazi, baada ya kurudi nyumbani utamkuta mume wako amerudi. Kwa hiyo simuongeleshe kitu chochote mpaka hii dawa umehakikisha umeiweka chini ya uvungu. Umenielewa mama?
Nimekuelewa.
Haya, pokea kwa mikono miwili. Silangacho, silangacho mama, we silangacho, silangacho bayo, we silangacho, silangacho, we silangacho, we silangacho. Hapo unaweza kunyondoka, ila huwezi kunyondoka hivi hivi.
Unaweza kumwachia mganga Masabo chochote kitu. Umenielewa?
Tawile.
Unaweza kunyondoka. Ondoka kwa wema we mama, ondoka kwa wema we mama, usiniachie majozi.